Kutokana na adabu zao kuwa mbaya, watu hao wakaenda kumradi mpaka mufti wetu Sheikh Abu Bakri Zubair, mufti wa Tanzania, shekhe ambaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemjaalia mwanachuoni mkubwa huyu ambaye sote tuko chini ya mamlaka yake kwa mujibu wa namna Allah Tabaraka wa Taala alivyotaka tuwe katika hali za namna hiyo. Katika dude hili la salafi, yoyote yule ambaye anayejinasibisha yeye ni mwana salafi, yeye ni katika dini hiyo mpya na chama hicho kipya kinachoitwa salafi au salafia. Sasa biidhnillah, leo sisi tutachukua fursa hii biidhnillah tabaraka wa taala kurejesha raddi hizi.
Ma huwa salaf?
Salaf ni nini?
Salaf ni nini? Ifike sehemu watu wako wanasikia sikia mitaani wanababaishwa salafi salafi. Salafi ni nini hasa?
Ni kitu gani
Salafi ina ilaka gani na dini?
wanavyojiita wanasalafia, manhaju salafi? Je, haya mambo yanafahamika katika Qur'an? Je, haya mambo yanafahamika kwa mujibu wa Mtume Muhammad? Kwa hiyo salaf kwanza katika aya hii shakukataeni kwamba imekukataeni wazi wazi kwamba sio madhhabi wala sio manhaji katika hali za namna hiyo.
Wala sio manhaj.
Ishakataa aya ya kwanza hiyo. Hawana wanachokijua, yani wanajifanyaga wao ndo wana ilmu wao, maarifa wanayo wao, matusi wanayo wao, kila kiana kitu wanajiona wanacho wao.
Mi Sheikh Yusufu Diwani, mimi hawa waita walokole wa Kiislamu.
Wala hujakosea Sheikh, hujakosea,
Walokole wa Kiislamu. Na watuambie wazi kama katika Uislamu kuna ulokole, manake ni kama walivyo walokole ambao washaokoka tayari, wao ndio wako salama.
maanake wao washaingia peponi kabla
Kwa hiyo salafi ni mlokole tu mmoja kama walivyo walokole wengine. Sasa huyu atuambie ni mlokole wa Kiislamu, atuambie hivyo.
Hakika. Subhanallah, kumbe tumetengenezewa lichama la kuja kuvuruga dini ya Kiislamu. Tumetengenezewa madhhabi ambayo hayamo na hayana asli katika Qur'an wala katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukae katika Uislamu, tuachane na mambo mi salafi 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 salafi. Unaweza kuwa Muislamu wewe? Sikiliza sasa madude haya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala anavyosema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi alimu ma fil barri wal bahr wa huwa alladhi alimu ma fi sudur. Wallahu alladhi kawwara layla ala an-nahari. Allahu akbar, Allahu akbar, nur ala an-nuri. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mukhtari wa huwa Muhammad nuru fawqa an-nuri wa ala alihi atahharina min an-nari wa ashabihi minhum Abu Bakr thumma Umar, amma ba'd. Ikhwani fillah, tukufu ndugu zangu, ama hakika leo ni siku muhimu sana, siku ambayo watu wamekuwa wakiisubiria kwa hamu sana, na niseme kwamba umma wa Kiislamu utakwenda kupata faida ya kipekee kwa siku ya leo, na ikiwa ni mwanzo tu wa kuzimimina faida katika jamii ya Kiislamu ili waweze kufahamu nini hasa ukweli katika dini yetu hii ya Kiislamu.
Tayyib.
Moja katika mambo ambayo tumehusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akisema jambo ndivyo inavyokuwa. Allah alisema qul jaa al-haqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa.
Wazahaqa al-batilu batil kana zahuqa. Ya salam.
Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza itakapokuja haki basi batili lazima iondoke.
Sahih.
Kwa nini? Siku zote batili haitoacha kuwa lenye kuondoka mara tu inapokuja haki katika mahala hapo.
Sahih.
Sasa leo tuna mambo ya msingi ambayo tunahitaji tujifunze, tufahamu tena kwa utaratibu mzuri sana, na faida itakwenda kupatikana. Tupo hapa na Sayyid Sheikh Yusuf Diwani, na tupo kwa ajili ya kazi maalum.
Ya salam.
Kazi maalum. Kuna watu ambao wamekuwa wakichafua chafua dini na wakajinasibisha kwa wao ni madhahib, wakajinasibisha kuwa ni manhaj. Hawa watu wamekuwa wakichafua na kusema haya na yale, na watu wakawa na wakalia kimya, pengine kwa fikira zao wakajihisi wao ni wanawachuoni wakubwa na wao wanayozungumza ndio wenye usahihi zaidi kuliko watu wote ambao wanaweza kuyazungumza. Lakini kumbe wanasemaga Waswahili za mwizi ni 40. Basi kama ni 40, maana yake sasa leo ile 40 ya mwizi imekamilika. Tunaanza safari hii ili kueleza umma wafahamu madudu yanayoendelea katika hii dini ya Kiislamu dhidi ya watu wahuni ambao wanahisi kwamba wanachokizungumza ni sahihi, lakini kumbe ni uhuni mtupu katika dini hii ya Kiislamu.
Sahihi.
Kwa muda huu, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitamwandaa Sheikh Yusuf Diwani. Tunaanza rasmi leo na ni mwendelezo huu, kila hatua baada ya hatua. Tumekusudia hivyo, tutakwenda mpaka watu waelewe ukweli uko sehemu gani. Kubwa zaidi, waliporadiwa wenye kuradiwa, wamewaradi mashekhe zetu wengi sana, na inshallah Sheikh Diwani atawazungumza, atawataja ambao waliwaradi. Lakini mashekhe hao wameradiwa na wamekaa kimya, haikuwa na maana ya kwamba wao ni wajinga, wao hawana ya kusema, kwa sababu watu wa hikma wanasema la taqul kullama ta'rif, la taqul kullama ta'rif, wala tusaddiq kullama tasma'u, wala taf'al kullama tastati'u.
Tastati. Ya salam.
Haya maneno ndio ambayo mashekhe zetu walikaa nayo kwamba la taqul kullama ta'rif, usiseme kila unachokijua, labda uwe ni mtu wa kusema tu.
Sahih.
Mengine unaweza ukawa unajua lakini ukakaa zako kimya tu.
Sahih.
Wala tusaddiq kullama tasma, na wala msiamini, msiswadikishe kila mnachokisikia. Watu wamekuwa wakisema mengi, wakitaja haya na haya, wakikashifu watu, wakiradi watu. Hawa ambao wanajiita salafu saleh, hawa as-salafiyu, hawa ndio ambao leo tuna kazi nao. Sasa wanasema mengi, lakini kwa mujibu wa ahlu hukama wao wamesema wazi, wala tusaddiq kullama tasma, wala usisadikishe, usiamini, usipokee tu kila ambacho unakisikia, kama walivyokuwa wakizungumza haya na yale, wanazungumza katika yale ambao wanahisi wao wako sahihi, lakini usahihi wake uko vipi?
Tayib.
Leo itakuwa ni siku pekee ya kuweza kufahamishana.
Sahih.
Lakini akamalizia huyu bwana akasema, wala tafal kullama tastati'u, na wala mtu usifanye kila unachoweza.
Tastati. Naam.
Mdhali unaweza kufanya basi ufanye yote, mengine waachie wengine wayafanye. So kila unachoweza kufanya basi wewe ufanye tu kila kitu ufanye, haiwezekani. Naona.
Al-akhi Sheikh Sabasim El Kubra, wallahi nimefurahi sana na nimepata jambo hapa kwa haraka zaidi.
Naam. Naam, naam. Naam.
Mmoja katika wanavyoni anasema wala rubbama ibtasama alwaquru min aladha wa fuaduhu min harrihi yataawahu. Inawezekana ukamwona mtu mpole, mtu mkarimu, mtu mwenye maarifa akawa anatabasamu kutokana na maudhi ambayo unayomfanyia.
Allah.
Yani hawa watu masalafi wanafanya maudhi makubwa sana kwa mashekhe zetu, na mimi nitawataja baadhi ya mashekhe ambao hawa masalafi wamewaradi, alafu insha Allah biidhnillah tutakwenda kuiona hii ambayo wanaita madhhab na akida yao ya salafia ambayo katika Qur'ani hata haipo bwana. Anasema unaweza ukamwona mtu anatabasamu kutokana na maudhi unayomfanyia, wa fi fuadihi, na katika moyo wake huyo ambaye wewe unamfanyia maudhi katika hali za aina hiyo, min harrihi yataawa, kutokana na moto unaotukuta basi unakaribia kulipuka, lakini anakuonyesha tabasamu, anakuonyesha kwamba anafurahi, si kwamba anafurahia yale ambayo wewe unamfanyia kwa uovu wa hali ya namna hiyo.
Sheikh Yusuf Diwani akhui.
Kweli ni hatari sana. Ya salam.
Lakini pia mmoja katika wanazuoni pia wakasema la yastati'u ahad rukuba dhahri illa idha kunta munhaniya, kwamba mtu hawezi akapanda, mtu hawezi kupanda mgongoni shekhe aliyakuwa umesimama wima.
Dhahrik, naam, munhania. Ya salam, lazima upinde.
Ukisimama wima mtu hapandi mgongoni shekhe, ndio kanuni iko hivyo.
Sahihi,
Ili mtu aje apande mgongoni lazima uiname.
sahihi.
Ukiinama hivi yule anaweza kurukia na akakaa mgongoni. Sasa hawa salafi, ina maana inawezekana kwamba kukaa kimya ikawa ni mfano kama tumeinamisha migongo, sasa wanataka waje wapande migongoni.
Wapande.
Tunasema haiwezekani. Tunasema wima, sasa wanaanguka. Tunakwenda kuanguka. Maana mtu akipanda mgongoni na kwa bahati nzuri hauna nguo uliomfunga na bahati nzuri mikono yake ameitandaza, wewe ukisimama shekhe lazima aanguke chini.
Lazima ataanguka. Sahihi kabisa,
Tunasimama na leo ndo tunaanza kusimama, kazi tunaianza leo insha Allah taala.
sahihi.
Ndugu zangu, nikwambieni tu kwamba tunayo mazuri ya kuzungumza na muda ndio huu. Kwa muda huu nampa Sayyid Maulai Al-Ghali Samahat Sheikh Yusuf Diwani aianze hii kazi rasmi.
Ya salam,
Sayyid, kazi hii leo ndo inaanza, tunaifanya kazi rasmi inshallah, na nami itafahamika inshallah.
yalla rasmi. Unajua ulama na wanavyuoni wetu wa hapa Tanzania na hata baadhi yao wa pale nchini Kenya, Mfano hawa mashekhe ambao hawa masalafi waliwaradi na wao wakawa wamekaa zao kimya, sio kwamba walipendelea hayo. Sasa leo inshallah si tutawasemea mashekhe zetu biidhnillah. Mfano hawa masalafi wanaojiita masalafi wamemradi Sheikh Muhammad Eid, kisha wakaja kumradi Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo, wakamradi tena kwa radi za ovyo ovyo ambazo hazina kichwa wala miguu. Kisha wakaja kumradi Sheikh Hashim Rusaganya, wamemradi. Lakini kisha wakaja wakamradi Sheikh Nurdin Kishki, wamemradi tena kwa radi za ovyo ovyo zisizokuwa na maana ya aina yoyote. Wakaja wakamradi Sheikh Uthman Maalim, wakaja wakamradi Sheikh Alhadi Musa Salim, kwa maana shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Kisha wakaja wakamradi Sheikh Awesi, kisha wakaja wakamradi Sheikh Izzuddin, na kisha wakaja wakamradi Sheikh Habib Uthman Mazinge. Lakini hawakuishia hapo, kutokana na adabu zao kuwa mbaya, watu hawa wakaenda kumradi mpaka mufti wetu Sheikh Abu Bakri Zubair, mufti wa Tanzania, shekhe ambaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemjaalia mwanachuoni mkubwa huyu ambaye sote tuko chini ya mamlaka yake kwa mujibu wa namna Allah Tabaraka wa Taala alivyotaka tuwe katika hali za namna hiyo. Sasa biidhnillah, leo sisi tutachukua fursa hii biidhnillah Tabaraka wa Taala kurejesha raddi hizi biidhnillah tabarak. Wao hawakuzungumza kwa sababu wanajua mambo yafuatayo. Wanasema la tujadu shajaratun lam tahunha alasifa, siku zote hauwezi kupatikana mti ambao haujapigwa na upepo. Kwa hiyo katika mazingira kama haya leo biidhnillah, mimi nataka niende na inshallah nikiwa na al-akhi hapa Sheikh Sabasib El-Kubra.
Yalla yalla.
Jambo la msingi kujua kwanza hii salafi wanavyojiita wanasalafia, manhaju salafi. Je, haya mambo yanafahamika katika Qur'an? Je, haya mambo yanafahamika kwa mujibu wa Mtume Muhammad? Au ni chama tu kimetengenezwa tengenezwa, baada ya kutengenezwa kinapachikwa pachikwa katika Uislamu, ikionekana ni madhhabi ya aina fulani, alafu kazi yao kuradi watu na kufanya mambo ya ovyo ovyo. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, leo ndo tunaanza season au series kama jinsi ambavyo na mpaka kitaeleweka.
Akidan akidan akhi alkarim.
Ya salam.
Mimi nasema kwamba leo hii tunaianza hii kazi, na kwanza nataka tuanze Abu Yusuf, nataka watu wafahamu kwamba ma huwa salaf.
Ya Allah. Salaf ni nini?
Salaf ni nini? Ifike sehemu watu wako wanasikia sikia mitaani wanababaishwa salafi salafi. Salafi ni nini hasa?
Ni kitu gani?
Salafi ina ilaka gani na dini? Ifike sehemu tufahamu. Kwa watu wakae tayari tufahamu kwanza salafi ni nini, alafu kuna ilaka gani, kuna mafungamano gani baina ya salafi na dini?
Sahihi. Baina ya hiyo salaf na dini.
Watu wafahamu. Leo tunaanza Abu Yusuf, tuanze kwanza hapa.
Ya salam.
Salafi ni nini?
Nini kitu gani?
Tunaomba utueleze, watu wawe tayari kufahamu salafi ni kitu gani.
Sahihi kabisa.
Lakini pia kufuatilia vizuri, ndugu yangu, mfuatilie shekhi vizuri, utafahamu salafi ni nini, ilianzwa vipi, ilianza wapi, nani mwanzilishi, ghardu zake, hadfu zake, malengo yake ni nini, shabaha zake ni nini.
Shabaha yake ipoje?
Yote haya utayafahamu leo, na naamini ilikuwa pengine ufahamu na tayari umeshatekwa katika na yalla
Naam. Na mimi nafahamu al-akhi Sheikh Sabasib El-Kubra, wapo watu biidhnillah tabarak wa taala, baada ya darsa hii katika season au series hii hizi ambazo zitakazokuwa zikiendelea, wallahi wale ambao watakazoziacha akili zao huru wataachana na huo usalafi kabisa, wataona kabisa ni upuuzi mtupu, kwa sababu ni chama cha siasa na ni dini mpya, haina alaka yoyote katika Uislamu.
akidan akidan taban.
Hakuna alaka yoyote katika Uislamu.
Na mimi niseme Sheikh Yusuf kwamba katika series ambazo tumeanza nazo muda huu, tunasubiri, tunapenda sisi raha yetu hasa tupate watu waturadi.
Naam. Sahihi.
Unajua haya tunayozungumza, mtu anaweza akaona tuna raha yake hasa, raha yake tunasubiri.
Apatikane wa kuradi.
Maana ndio maana tumesema tumezipa hizi zipo katika mfumo wa series au season.
Sahihi, sahihi.
Tutakwenda tunasubiri aradi mtu, tunaingia naye tena kwa raha, wala hatuna haraka, hatuna pressure. Mtu tu ajitie mtu wazimu tu kwamba kwa sababu si watu wanapiga mkelele, basi atoke mtu apige mkelele yake, halafu tutaingia tumnyooshe kwa mujibu wa taratibu bila haraka na benda haibendi.
Taratibu bila ya jasho. Sahihi kabisa. Biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam, karibu Sheikh wangu, karibu sana.
Mimi nasema katika swali hili umeuliza, je, salafi ni nini? Ili swali ndo ambalo hata wao huwa wanahisi kwamba hili neno salafi ni nini, ndo huwa wanahisi kwamba ni sehemu ya pointi yao. Sasa hapa mimi nataka nianze na hiyo. Kwanza nianze kutoa taarifu ya hili jambo.
Kwa maana la yumkinu fahma al-adillati ash-shar'iyyati illa bifahmi al-lughati al-arabiyya.
Taban.
Hauwezi mtu kufahamu au dalili za sheria, huwezi kufahamu dalili zilizokuwa na sheria ambayo sheria iliyokuwa sawasawa katika Qur'ani na Sunna, illa bifahmi lughati al-arabiyya, isipokuwa ni kwa ufahamu wa lugha ya Kiarabu.
Taban.
Kwa hiyo kumbe inatakiwa mtu ajue fasaha lugha ya Kiarabu kwa kawaidi zake, kawanini zake, pamoja na asalibi zake, aghrad zake, majazi zake, lakini masawat na kila aina ya yale ambayo yamewekwa katika mifumo mizima ya lugha ya Kiarabu.
Taban.
Wa fi hadha siyaq la budda min fahmi al-ma'na al-lughawi likalimati salafi.
Taban.
Na kutokana na siyaqi hii hapana budi ni lazima ifikie mahala tuweze kujua siyaqi maalum ya kilugha ya neno linalosomeka salafi, neno ambalo baadhi ya watu wamejipachika ndo dini yenyewe hiyo, yani wamejipachika eti dini inaitwa salafi.
Salafi. Taban.
Sasa lazima tufike mahala kwanza tuyajue haya. Tulikaa kimya sio kwa kuwaogopa, tulikaa kimya kwa sababu tumevaa vazi la upole na adabu, na tunajua kwamba huenda wangebadilika kwa kule kuona ukimya wetu, lakini wamefikia mahala wanawaradi mashekhe zetu.
Naam.
Hatuwezi kuwakalia kimya bwana katika mazingira kama, lazima tuwape yanayokwenda sawasawa na umri wenu biidhnillah tabarak wa taala.
Taban. Na hasa tukifahamu kwamba maarifa ya kuwajibu, maarifa tunayo, kwa hiyo uwezo wa kuweza kuzungumza nao tunao.
Naam, tunayo sahihi.
Ndio maana tukasema kwamba kazi tunaianza rasmi.
Naam,
Twende tukaangalia salafi, tunaianza hivyo kujua salafi nini sasa.
tunaanza tunasema la budda min fahmi almaana allughawi likalimati salafi. Hapana budi, lazima ifikie wakati tufahamu maana ya kilugha inayozungumzwa au inayokwenda sambamba na neno linaloitwa salaf. Salafan au tunasema salafa, sulufan wa salafan, salafa, sulufan wa salafan, salafa, sulufan wa salafa.
Taban. Wa salafa. Wa salafa.
Nini maana yake? Tunasema taqaddama wa sabaqa wa madha wa nqada, fahuwa salifun, fahuwa salifun, fahuwa salifun, ismu lfa'il min thulathi almujarrad.
Yallah. Taban.
Watu wa fani ya sarfa wanasema hivyo.
Sarfa wanajua. Naam.
Sasa hapa tayari watu wenye maarifa wanakaa vizuri. Sasa wanasema la, kumbe sasa tunaanza kufunguka na mambo sasa.
Naam, na hii salaf tunasema tayari ni ismu dhati maanawi, kwa sababu mumkin istikfaji la asli.
Aiwa, ila asli ni jina ambalo naweza kurejea katika asli.
Naam. Kwenye asili. Naam.
Sasa tunaposema salafa, mtu akisema salafa maana yake amesema taqaddama, yani mtu ametangulia, au sabaka, au amepita, au madha, amepita, wanqadha, na ukamalizika mambo yake, yani amepita na mambo yake yakaisha, ndio maana yake.
Naam. Naam. Naam.
Amepita na mambo yake yameisha, ndio maana ya neno salaf.
Yakaisha ya neno salaf.
Nenda katazame katika Mu'jamul Wajiz. Mu'jamul Wajiz. Haya sio tunasema sema, si hatuja katika kichwa.
Naam.
Tunasema vitu kwa maarifa. Katazame katika Mu'jamul Wajiz. Mu'jamul Wajiz katika Majma'ul Lughati al-Arabi bil Qahira, nenda katazame katika ukurasa wa 318.
Taban.
Utabaini makubwa sana katika hilo neno salafa, salafa, sulufan, salafan, salafa, sulufan, salafan, salafa, sulufan, salafan.
Sulufan salafa. Naam.
Haya ni katika mambo ambayo sasa tunataka kuingia. Walinaqumu alana bisti'rad aljadhri salafa. Sasa tuanze kuingia na kuiona ile misingi ya hicho kitu ambacho kinachoitwa salaf. Je, hawa wanaojinasibisha kwamba salaf ni madhhabi au salafu ndiyo dini yenyewe, je, wana usahihi wa aina gani katika hili? Hapa sasa ndipo naomba sanduku zangu, fungueni masikio yenu, twende sambamba ili tukaone vitu biidhnillah tabaraka wa taala.
Taban, taban, taban.
Isalafa na mushtaqatihi, tukazitazame ile neno salafa au salaf limetumikaje ndani ya Qur'ani na zile mushtaqati zake.
Tayib.
Tukisema mushtaqati maana yake ni maneno yanayozaliwa kutokana na neno salaf, maneno yanayozaliwa kutokana na neno salaf fil kitabi wa sunna.
Na neno salaf. Tayib. Salaf.
Tunataka kwenda kulitazama hilo katika Qur'ani Na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sababu yake ni nini? Linukawina fahman daqiqan anil asasi alfikri, ili kadhalika tuende tukatengeneze misingi iliyokuwa salama ya ufahamu wa kina mno kutokana na misingi ya kifikra lisalafiyati alwahabiyya, kutokana na hao wanaojiita wao dini yao ni masalafi, tena masalafi wa kiwahabi wametengenezewa yani na mtu mmoja anaitwa Wahabi, Muhammad Abdul Wahhab, ndio kawatengenezea hicho kitu kinachoitwa salafi.
Abdul Wahhab taban
Kabla hatujaja katika jiji la Blackburn kuona watu 19 Mayahudi ambao wamekaa meza moja wakawatengenezea na wakaleta majina takriban 11 na likapita hilo jina la salafi, ili kutengenezwa kuwa ni sehemu ya madhhabi ikichomekwa chomekwa katika dini ya Kiislamu ili kuharibu Uislamu na kuwavuruga Waislamu dunia nzima.
la salaf. Naam.
Wallahi ni hatari sana.
Tayib, tayib. Khatari.
Hiki kidude kinachoitwa salafi ni shida sana, ni kirusi kibaya sana, kimepandikizwa na wasio Waislamu, wamekiingiza ingiza na leo kimeingizwa katika Uislamu.
Naam. Naam.
Sasa kinatafuna Uislamu vibaya mno kirusi hichi katika hali za namna hii. Sasa biidhnillah leo tunataka twende sambamba tukaone hiyo salafi inayoitwa salafi.
Naam.
Je, inayo istilahi yoyote katika Qur'an?
Sheikh Diwani, ndio maana wataalamu na watu wa hikma wakasema idha naru lam tuhriquna fa'an dukhani sawadna.
Ya salam. Fa'an dukhaniha sawadana.
Unakuja kuna kati kwamba moto unaweza labda usikuunguze ule moto, lakini ukiwacha ule moto na ukaukaa karibu yake ule moto, basi hata ule moshi wake huenda ukakuchafua ukafanya kuwa weusi.
Aywa, sahih. Aywa, utachafua tu.
Kwa hiyo sasa hawa salafi hawa maneno yao hayatudhuru sisi, lakini kuwaacha wakiendelea wanaweza wakadhuru watu wasiokuwa na ufahamu, kwamba sisi ambao kwa watu ambao wana maarifa ya kutosha katika ilmu hii ya dini hawawezi kupata madhara kutokana na wao.
Naam, sahih, sahih kabisa.
Ndio tunasema huo moto kama haukutunguza sisi, tukiuacha basi dukhani sawadna, moshi utafika sehemu utakuwa weusi kabisa, uchafue nguo zetu.
Basi moshi wake utatufanya utatuchafua tu.
Kwa lazima tuuzime huo moto, lazima ifike sehemu na moshi wenyewe utoweke.
Sahihi, tuodoshe. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo inshallah shekhe, twende tukatoe moto.
Biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tunataka twende tukaitazame hiyo salaf. Je, ina istilahi yoyote ndani ya Qur'an? Na cha ajabu kinachoshangaza al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, katika dude hili la salafi, yoyote yule ambaye anayejinasibisha yeye ni mwana salafi, yeye ni katika dini hiyo mpya na chama hicho kipya kinachoitwa salafi au salafia, huyu anayejinasibisha hivyo utamuona na kuambia video ni bid'a.
Yalla. Naam.
Cha ajabu ni hivyo, video ni bid'a, lakini wakati huo anakuambia audio ni halali, ni sunna. Hakuna aya inayosema hivyo wala hadithi inasema hivyo kwamba audio iwe ni sunna, kwa sababu vyote hivi havikuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Hakukuwepo na mtu kurekodi video wala hakukuwepo na mtu kurekodi audio.
Naam. Kurekodi audio,
Sasa cha ajabu atakwambia video ni haram, tena ni bid'a, wakati huo huo yeye anarekodi audio. Ni sawa na mtu anaweza kukwambia nguruwe ni haram, lakini mchuzi wake halali.
kunywa, kunywa tu safi kabisa.
Yani wa namna hiyo ni sawa kama anakwambia nguruwe haram, ila mchuzi wake halali.
Yani kwamba yani wewe ukifia kwa mtu ambaye kapika nguruwe yake, basi wewe toa ile nyama ya ile nguruwe, nyama weka pembeni, mchuzi wa ile nguruwe kunywa vizuri kabisa, kunywa mpaka ushibe.
Wewe unamuelewaje mtu wa namna hiyo? Mchuzi kula ndio sawa, ndio sawa na huyu mtu anakwambia yani video ni haram, lakini audio ni halali. Kwa hiyo kuanzia leo ukimwona mtu yoyote anayejiita salaf anarekodi audio, basi fahamu kabisa mtu huyo ni sawa na anayekwambia nguruwe haram, mchuzi wake ni halali. Ili awe salafi wa kweli katika huo ukweli wa mambo yake yeye, sio mambo ya Mungu, inatakiwa pia aachane na masala haya ya kurekodi audio wala video, arudi kule, tutakuja kuyaona yote hayo, yote tutakwenda shekhe.
Mambo yake yeye salafu. Ndio tutaona aghrad zao. Tutaona ahdafu inshallah. Wallahi ndio tunasema kwamba ndugu mtazamaji, ndugu Muislamu ambaye tayari muda huu uko tayari sasa, unaanza kuelewa kwamba nini tunaelekea sehemu, umeshaanza kuelewa kwamba min ain, tumetoka wapi, wa ila wen, tunaelekea sehemu gani. Muda huu sasa Kaa tayari, tunaingia rasmi. Shekhi sasa hivi anataka kwanza aanze kutuonesha kwamba hawa salafi wapi wanategemea hili neno lao la hii dini yao mpya, chama chao hichi cha salafi, wapi wanakinasibisha katika dini, wanatoa wapi nguvu za kujihisi kwamba kusema sisi ni salafiyu, hii nguvu wanaitoa wapi?
Tena wanasema salafiyul manhaj.
Twende tukaiangalie. Salafiyun manhaj. Naona bwana, twende tukaangalie kwa mujibu wa shekhi, alafu sasa Shekhi Diwani aanze kuchambua kwamba tuone wapi walipoelekea, walipoegamia ni sehemu gani, ni sahihi au ghira sahihi, tutajua hapo muda huu.
Sahihi.
Naam Shekhi Diwani, naam.
Unajua hili neno salaf kulinasibisha katika madhhabi au katika dini ni kitu ambacho lam yurid fil Qur'ani wal hadith, hakipo kabisa katika Qur'ani wala hakipo kabisa katika hata ile hadithi dhaifu ile mudallis kabisa, haipo kitu kinachoitwa salaf, hakuna kabisa kitu cha namna hiyo.
Taban.
Kwa nini? Hebu twende tukaone hizo salafi zilivyotajwa ndani ya Qur'an. Qur'ani imetaja neno salafi na zile furui zake mara 8.
Naam.
Yaani mara 8 peke yake katika aya 8 na katika sura tofauti tofauti ndio imetaja hilo neno salafi. Na kila mahala ambapo utapoona aya imetaja salafi, basi imetaja kwa uovu na ubaya.
Taban.
Mahala popote utapoona ndani ya Qur'an pametaja neno salafi, basi sehemu hiyo imetajwa kwa uovu na ubaya, isipokuwa aya moja tu yenyewe ikielezea habari za watu wakiwa peponi peke yake, lakini zingine zote tutakwenda katika hali ifuatayo.
Peponi.
Mfano, Allah tabaraka wa taala amesema katika Suratul Baqara aya ya 275. Naomba al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra nisomee aya hiyo na mimi nianze kutiririka kitaalamu sasa. Naamini tafikia mahala watu mtasema subhanallah, kumbe tumetengenezewa lichama la kuja kuvuruga dini ya Kiislamu. Tumetengenezewa madhhabi ambayo hayamo na hayana asli katika Qur'an wala katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Tukae katika Uislamu, tuachane na mambo mi salafi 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 salafi. Unaweza kuwa Muislamu wewe. Sikiliza sasa madude haya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala anavyosema.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam,
Alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-massi dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa falahu ma salafa falahu ma salafa wa amruhu ila Allahi wa man aada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun.
ma salafa ma salafa,
Sadaqallahu alazim.
sadaqallahu alazim. Ndugu zangu, yani mimi nacheka sana katika mazingira kama haya.
Naam.
Allah Tabaraka wa Taala kumbe anatuelezea kwa wale wala riba, watu ambao walikuwa kazi yao ni kula riba kabla riba haijaharamishwa.
Naam.
Sasa Allah tabaraka wa taala anasema faman jaahu mau'idhatun min rabbih, yoyote yule ambaye yatakayemjia mauidha kutoka kwa Mola wake, mauidha ambayo yanayomkataza mtu huyo asile riba. Sasa huyu mwanadamu akafanya nini? Fantaha, akaachana na habari za riba, akawa hali tena riba.
Naam.
Mungu anasema falahu ma salafa, mtu huyo basi biidhnillah atasamehewa yale yaliyopita, wa amruhu ila Allah, na amri yake itakuwa kwa Allah tabaraka wa taala.
Allahu akbar.
Atasamehewa yale yaliyopita. Maana ma salafa, nini maana ya neno ma salafa? Ma madha ni yale yaliyopita katika matendo, sio katika watu, yale yaliyopita katika matendo.
Ya naam.
Wal aya tatahaddathu an akli riba fa aklu riba qabla tahrimihi maafuun anhu. Na aya hii inazungumzia habari za riba, maana yake na waliokula riba kabla ya kuharamishwa hiyo riba wamesamehewa.
Allahu akbar.
Ndio maana likaja neno falahu ma salafa, falahu ma salafa, wamesamehewa kwa kutanguliza kula riba kabla ya kuharamishwa, hilo kwao limesamehewa, maafuhu anhum.
Ma salafa. Salafa.
Fahuwa fi hukmi almadhi, hiyo inaingia katika hukumu ya hiyo iliyopita ambao wao walikuwa bado hawajaharamishiwa katika hali za namna hiyo.
Akidan akidan.
Sasa na haya kadhalika utayapata katika tafsiri ya bwana mkubwa al-Imam At-Tabarani Imamu Tabarani au bwana mkubwa Tabarani katika tafsiri yake, nenda katika mujalladi wa 3 ukurasa wa 101, yeye anasema falahu ma salafa, tafsiri ya falahu ma salafa, ma akala wa akhadha famadha qabla majii almau'idha, ni kwa yule ambaye aliyekula akachukua riba kabla ya kumjia mau'idha wa tahrim, na kabla ya kuharamishwa min rabbihi fi dhalik.
Taban.
Kwa hiyo katika mazingira kama haya, na hata ukimsoma Ibn Kathir katika tafsiri yake, tafsiri ya Ibn Kathir mujallad wa kwanza, nenda ukurasa wa 436, amesema Said ibn Jubair ameeleza vizuri, falahu ma salafa falahu ma kana akala min riba min riba qabla at-tahrim.
Naam.
Inakuwa ni inaelezea aya hii ya kwamba msamaha kwa waliokula riba kabla ya kuharamishwa, ndiyo neno ma salafa. La yataallaqu, haiwezi kuambatana au haishikamani kabisa aya hii au neno hili na manhaji, na wala halishikamani kabisa kabisa na madhhabi ya aina yoyote.
Na madhhab. Naam. Yoyote. Taban.
Kwa hiyo salaf kwanza katika aya hii shakukataeni kwamba imekukataeni wazi wazi kwamba sio madhhabi wala sio manhaji katika hali za namna hiyo.
Wala sio manhaj.
Ishakataa aya ya kwanza hiyo. Sasa nataka twende katika aya ya pili.
Naam. Naam.
Aya ya pili Allah tabaraka wa taala ameitaja hiyo salaf katika Suratun Nisa aya ya 22. Suratun Nisa aya ya 22. Naomba nisomee aya hiyo alafu tuiweke sawa, muone kama kuna manhaji hapa au kama kuna madhhabi. Wallahi ni vitu vya ujanja ujanja, kuungaunga, kutaka kudanganya danganya watu. Madhhabi ya salaf yalikuwepo wapi? Qur'ani haijui. Istilahi za Qur'ani zote zinakataa neno hilo, na zile istilahi zenu ambazo mnasema eti asalafu, maana yake salafu salihi ni wema waliotangulia. Istilahi hii ndani ya Qur'ani inakataana kabisa, haipo katika mazingira kama haya.
Haipo.
Soma aya hiyo ili kadhalika tuwaweke sawa hawa watukanaji hawa ambao wao hujiona kwamba wamekamilika wao na wengine hawana wanachokijua, yani wanajifanyaga wao ndo wana ilmu wao, maarifa wanayo wao, matusi wanayo wao, kila kitu wanajiona wanacho wao.
Mi Sheikh Fudiwani, mimi hao waita walokole wa Kiislamu.
Wala hujakosea shekhe, hujakosea.
Walokole wa Kiislamu. Na watuambie wazi kama katika Uislamu kuna ulokole, manake ni kama walivyo walokole ambao washaokoka tayari, wao ndio wako salama.
Maanake wao washaingia peponi kabla
Kwa hiyo salafi ni mlokole tu mmoja kama walivyo walokole wengine. Sasa huyu atuambie ni mlokole wa Kiislamu, atuambie hivyo.
hakika.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa, illa ma qad salafa, illa ma qad salafa, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'an sabila.
Qad salafa, qad salafa. Unasikia maneno haya? Allah tabaraka wa taala anatuelezea hii salafi inatajwa katika sehemu ya pili, lakini sehemu zote inatajwa kwa ubaya. Sikiliza maneno Allah anasema, wala tankihu ma nakaha abaukum, wala msije mkawaoa wale ambao waloolewa na baba zenu, maana yake mama zenu hao.
Mama zenu hao.
Minan nisa illa ma qad salafa, isipokuwa matukio kama hayo ya mtu kumuoa yule aloolewa na baba yake, yani kumuoa mama yake, ni mambo yalokuwa kabla ya Uislamu.
Naam.
Kwa hiyo kwa lugha hii ukisema mimi ni salafi, maana yake unatuambia wewe ni mtu uliokuwa katika zama za ujahilia kabla ya Uislamu, ndio maana yake unatuambia hivyo.
Naam.
Usitaki kusema kwamba eti wewe Muislamu maana yake ni wema waliotangulia. Kwa mujibu wa aya hii ukiitazama vizuri, istimbati ya Qur'an na istilahi ya Qur'an hapa inatubainishia wazi wazi kabisa ya kwamba ukimwona mtu anasema ana salafiyul manhaj, maana yake ni mtu ambaye bila shaka anafata yale mambo ya ujahilia kabla ya Uislamu.
Istinbati ya Qur'an. Naam.
Ndiyo ilikuwa katika hali za namna hiyo.
Akidan, akidan.
Sasa kwa mazingira kama hamwezi kuambia watu kwamba salafia ni madhhabi, salafia ni manhaji. Huu ni uhuni mnataka kuingiza katika dini, na tulikalieni kimya kwa muda mrefu, lakini mkatuona kama sisi ni watu wa namna gani. Sasa leo tunaanza hivyo, season ndo tunaanza, yaani huku mbele ndo hatari shekhe.
Na Sheikh Fudiwani, mbele ya kauli inasema illa ma qad salafa, Allah amesema innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila.
Ya salam. Fahishatan. Wasa Mwenyezi Mungu anasema anasema hiyo salafi yenyewe ambayo iliyopita watu walikuwa wanafanya hayo, ni jambo baya kabisa, na ni chukizo kubwa sana mbele ya Allah tabaraka, na ni njia mbovu kabisa.
Hiyo salafi yenyewe ni sa'a sabila pia. Njia mbaya kabisa.
Haya ni maneno anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akieleza hiyo salafi katika Suratu Nisa aya ya 22.
Taban.
Lakini twende vile vile katika Suratu Nisa aya 23.
Hapo hapo katika Suratu Nisa baada ya 22 tunakwenda aya ya 23. Sikiliza vizuri alafu uone hiyo salafi mahala ilipotajwa, ili mtu akijisema mimi ni salafi, unajua kabisa huyu mtu hajielewi, ni mtu asiyejitambua. Ndio maana anaweza kujipa jina ambalo yeye hajui kama hilo jina linamlenga yeye kuwa ni mtu wa aina gani. Twende habari.
Kiasi kwamba kama angejua asingejiita hivyo. Mwalimu, tunasema hurrimat alaykum ummahatukum
Sikiliza madude hayo.
wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'ati wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa illa ma qad salafa illa ma qad salafa inna Allaha kana ghafurur rahima.
Ya salam. Ya salam. Abinaikum. Ya salam. Baina al-ukhtaini illa ma qad salafa. Qad salafa. Qad salafa. Ya salam. Allah tabaraka wa taala anawakataza watu, anawaelekeza namna ya kuoa na anawaelekeza watu wasiofaa kuolewa. Maana yake yani wewe unapokuwa katika familia huwezi kumuoa dada yako, huwezi kumuoa mtoto wa dada yako, huwezi kumuoa mama yako, huwezi kumuoa kadha. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ametueleza vizuri ndani ya Qur'an katika Suratu Nisa aya 23. Lakini mwishoni akasema antajma'u baina al-ukhtain, na Allah tabaraka wa taala amewakataza watu wasiwakusanye dada wawili, yani ndugu wawili, kwa maana dada na mdogo wake, wa baba mmoja mama mmoja, kuwakusanya kwa mara moja katika ndoa ya mtu mmoja, wasifanye hivyo.
Naam, naam.
Illa ma qad salafa, isipokuwa hayo ya mtu kukuchukua dada mtu na mdogo mtu wote kwa wakati mmoja, na wote kuwaoa na wote kuzaa nao, ma qad salafa, ni mambo yaliyopita katika zama za ujahilia.
Qad salafa.
Kama ni mambo yaliyopita katika zama za ujahilia, maana yake kwa istilahi ya neno hili katika aya hii, istilahi ya Qur'ani, mtu ukisema ana salafiyu ni sawa na kusema mimi ni mtu ambaye ninayekusanya mtu na mdogo wake kabla ya Uislamu, na ninaishi katika zama za ujinga katika mazingira kama haya. Hii ndio istilahi ya Qur'ani.
Na mimi ni mtu ambaye naoa mama zangu, naoa dada zangu. Kwa lugha nyepesi, ukiangalia hii aya pia ni kipimo cha akili, kwamba Mungu anataka kutumia wanadamu wamepewa akili.
Ndio maana ya mwanadamu.
Kwa hiyo hakuna haja wewe kama una akili salama ukamoa mama yako, ukamoa dada yako, kusanya dada wawili.
Sahihi.
Ina maana ukijiita mimi salafi ni kipimo pia kwa mujibu huo, akili zako zina mafuta taa, una matatizo, kwa sababu unatangaza umma, mimi ni katika wale majahil waliopita kabla ya katika Uislamu. Naam.
Tena haya maneno inawezekana ikawa mtu akasema maneno yake yale. Mimi nakwambia nenda katika Safwatu Tafasiri cha bwana mkubwa As-Sabun. Nenda kasome tafsiri yake. Katika aya hii ameeleza nini? Anasema hurrima alaikum aljamu, hurrima alaikum aljamu baina al-ukhtayn ma'a fi nikahi illa ma kana minkum fil jahiliya.
Allah,
Maneno ya bwana mkubwa As-Sabun katika tafsiri yake Safwatu Tafasiri ameeleza kwa ufasaha, asema mmekatazwa kukusanya madada wawili isipokuwa hayo ni yale ambayo yalikuwa yamepita. Ndio neno likatumika salafa. Kwa hiyo unapotuambia wewe ni salafi, ndugu yangu, kwa istilahi za Qur'ani wewe ni mtu ambaye unaoa mama zako. Sasa achana na haya mambo.
yani ni mtu fedhuli, yani mtu fedhuli mmoja.
Inawezekana fedhuli kabisa.
Ni mtu fedhuli. Naam.
Inawezekana hawa watu, baadhi ya watu ambao wanajiita salafi na wanajinasibisha, wallahi haya hawayajui, na wao wanafuata mkumbo tu, wanakwenda kwenda tu, haya hawayajui.
Sheikh waliokuwa
Wanaelezwa vitu ambavyo na mashehe zao, vitu ambavyo si ukweli wa hiyo salafi yenyewe. Tena afu ukali ukali na nini, eti kuwatisha watu
eti kwamba mtu hata akizungumza akitoa mawaidha lazima nini?
nini, vitu vya namna hiyo bana.
Mambo ya kafiri, maana kafiri ndio katika miongoni mwa aya anasema kukaza mkono na kutumia nguvu ni ishara ya uovu tu, kwamba wewe kuonyesha uovu, kutetisha watu waokope.
Basi
Zungumza kwa utaratibu uweze kueleweka. Na kutetisha watu, zungumza kwa ukali, nini maana yake?
Allahu akbar.
Tunasema kwamba ndugu yangu, kama uko tayari unasikiliza mada hii, lengo lako ni kutaka kutafuta haki. Kaa vizuri, utafute haki kwa sehemu gani.
Achana habari ya kufatafata mkumbo tu wa watu wanazungumza mambo na wewe unakwenda. Salafi ni wahuni katika wahuni wengine, na mtafahamu baada ya muda.
Sahihi.
Twendeni sawa sawa, tutafahamu. Tunasema haya wazi wazi kwa sababu wao kwanza ndio lugha ambazo wao wanazitumia. Sio kuwa salafi wao wanamwona ni muhuni katika wahuni wengine.
Ni muhuni, sahihi.
Sasa kumbe muhuni mkubwa, babu kubwa ya wahuni ni msalafi, ndio mwenyewe mwenyekiti wao. Kama kuna wahuni, mashehe wengine ni wahuni, mwenyekiti wa uhuni ni salafi namba moja. Twende shekhe wangu.
Sasa twende katika Salafi sehemu ya nne ilipotajwa. Imetajwa sehemu ya nne katika Suratul Maida aya ya 95. Naomba twende vizuri. Nimesema kila mahala au kila aya mahala ilipotaja neno salafi na zile furui zake, utakuta salafi limetajwa katika mahala pabaya. Twende katika aya ya 95 Suratul Maida. Nisomee alafu tuone habari namna zilivyo.
Naam, nasoma mwalimu wangu, nasoma.
Ya salam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurumun wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajazaa'un mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawa adli minkum hadiya balighan ka'batin au kaffaratun ta'amun masakina au adlun dhalika siyaman liyadhuqa wabala amrihi.
Adli, naam. Miski.
Afa Allahu amma salafa, afa Allahu amma salafa, afa Allahu amma salafa, wa man aada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhu intiqami.
Afa Allahu amma salafa. Amma salafa. Subhanallah, ndugu zangu, hebu msikilizeni Allah tabaraka wa taala. Allah anawaeleza watu ambao wamehirimia hija, haji, wasiue wanyama, wasichinje, wasifanye mambo, wale ambao tayari wameshahirimia suala zima la haji.
Naam.
Sasa Allah tabaraka wa taala anasema, anaeleza vizuri katika hali za namna hiyo, ikiwa kama watu walikuwa wanafanya matukio ya namna hiyo, anasema afallahu amma salafa, Allah tabaraka wa taala anasamehe yale
Fanywa. Naam.
yaliyopita katika matendo hayo.
Naam.
Tena mbele Allah tabaraka wa taala akasema, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ana adhabu kali kwa wale ambao watakaorudia katika yale ambayo aliyoyakataza. Kwa mazingira kama haya, salafu umeiona mahala ilipokaa, imekaa mahala pa kukataza watu kuchinja wanyama au kuwinda wanyama hali ya kuwa wao tayari wamehirimia Makka, yani wapo katika ihram, haram kuwinda, haram kuwinda wanyama katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Sasa maana yake ukisema mimi ni salafi kwa mujibu wa aya hii katika istilahi ya Qur'an, katika aya hii maana yake ni kusema hivi, mimi nitaendelea kuua wanyama wakati nimehirimia katika sala zima la hija. Na Allah anasema atakayefanya, Mwenyezi Mungu atamtia adhabu kali kabisa.
Waman aada fayantaqimu Allahu minhu
Atakayerudia huko katika usalafi, atakayerudia huko katika usalafi,
wallahu azizun dhu intiqam.
Mwenyezi Mungu atamwangamiza, na Allah anajua namna ya kutia adabu na kuwatia adhabu.
Subhanallah.
Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala.
Allahu akbar.
Sasa unaweza ukasema haya ni maneno ya Sheikh Sabas na ni maneno ya Sheikh Yusuf Diwan. Unaweza ukasema maneno haya, lakini mimi nitakupeleka moja kwa moja, nenda kwa bwana mkubwa ambaye ni Ibn Kathir. Nenda kwa Ibn Kathir katika tafsiri yake mujallad wa pili, nenda katika ukurasa 134. Nenda pale alafu taona afallahu amma salafa. Mwenyezi Mungu amesema nini? Anasema bwana mkubwa huyu anafasiri, anasema ai fi zamani aljahiliya liman ahsana fil islami afallahu ma qad salafa.
Allah.
Anasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala afallahu amma salafa, maana yake Allah anasamehe fi zamani aljahiliya, katika zama za ujinga, liman ahsana fil islam, kwa yule ambaye atakayefanya mema na mazuri katika Uislamu.
Tayyib.
Ndio maana aya ikaja faman aada, atakayerudia huko kwenye huo usalafi huko, fayantakimullah, Mwenyezi Mungu atamuadhibia mbali katika hali ya namna hiyo.
Sayyid Sheikh Yusuf Diwani.
Ya salam.
Ndio maana wataalamu ahl hukama wakasema kwamba, yani aukeleza wakasema inda al-a'ma, inda al-a'ma Jami'u alwan tatashabba inda al-a'ma, jami'u alwan tatashabba.
Jamiul alwan tatashabbah. Jamiul alwani tatashabbah. Aywa.
Kwa vipofu rangi zote huwa ni moja tu.
Ni rangi moja tu.
Kwa hiyo mtu kama haoni, hana macho, ana mtihani wa macho, yeye rangi anayoiona mara nyingi ni nyeusi tu, ni moja.
Ndio hiyo hiyo.
Kwa sasa ina maana kwa watu ambao watakuwa bado hawajakuwa na maarifa, huenda wakahisi kila wanachozungumza hawa jamaa, wanachosema hawa salafi, mtu akakipokea kwamba ni kitu sahihi sana. Inda al-ama jami'u alwan tatashabba.
Jamiul alwan. Na sio hivyo tu, na mmoja anasema la yadhi'u almisbahu linnaimi, siku zote taa haina mwangaza kwa mtu aliyolala bwana. Yani ukimwona kama tunamuelekeza mtu katika usahihi wa Uislamu, sisi tunataka wewe ndugu yangu ubaki katika dini yako sahihi ya Kiislamu. Achana na kitu kinachoitwa salafi, achana na kitu kinachoitwa manhaju salafi. Tutakuja kuona hii manhaju salafi ni nini, kwa sababu manhaju salafi tutakuja kuiona ni katiba.
Naam, na tutaangalia, tutafahamu maana yake nini. Tutaipita, tutakwenda vizuri.
Ni katiba tu ya chama hiki.
Tutachambua kuanzia manhaji ni kitu gani, ili watu waweze kufahamu manhaji ni nini.
Sahihi.
Aya, alafu
Alafu anatoa aya ndani ya Qur'ani, ile aya inaelezea manhaji kwamba ndio manhaji yao. Mmoja anasema la yadhi'u almisbahu linnaimi, siku zote taa haina mwangaza kwa mtu aliyolala bwana.
linaim, naam.
Kwa hiyo inawezekana tunakwambia haya ndio kwanza unashtuka, hey, subhanallah, kumbe yani hapa maana yake tunakuangazia. Sasa ukijifanya mtu uliolala, taa haiwezi kuwa na maana kwako.
Na hapa ndugu yangu, hapa ni mwanzo tu, hapa ni mwanzo, kwa sababu lengo letu ni kwamba ifike sehemu hapa tumeanza kwanza kuonesha wapi wanapoegamiza hoja zao za huu salafi ni sehemu gani. Tunakusomea aya ili uone aya zote tunasoma zinakataa na yale mafungamailaka ambayo wao wanaitoa kwamba sisi ni salafi saleh, ni madhhab. Qur'ani, kwa maana Qur'ani inakataa, na hata kwenye fasiri tutaeleza wazi inshallah baada ya kumaliza hizi aya. Kuna kanuni mzima hapa ambayo inaeleza shekhe, tutaizungumza hiyo kanuni na watu wapate kuelewa kwamba tunachokizungumza tuna maana gani, kwamba mpaka dakika hii aya kadhaa zinakataa kwamba salafi sio madhhab, salafi sio manhaj.
Sahih. Sahih. Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, hebu twende haraka haraka katika aya nyingine inayotaja neno salafi.
Naam.
Twende katika Suratul Anfali aya 38.
Naam. Naam.
Suratul Anfali aya 38. Alafu sikiliza we mwenyewe ndugu yangu, huu usalafi, wallahi usalafi yani namna ilivyo ni dini mpya, na usalafi ni chama cha siasa na wala sio madhhabi, havina mahusiano na madhhabi ya aina yoyote, kwa sababu istilahi za salafi ndani ya Qur'an zinakatana na tafsiri mnayopewa nyinyi. Yani nyinyi mnapewa tafsiri kwamba salafi maanake ni kufata taratibu za wema waliotangulia, wakati ndani ya Qur'an istilahi hizo zinakataa kabisa, hakuna vitu vya namna hiyo.
Na tena niseme kwamba hii salafi ina maana moja kwa moja watu wataona wenyewe, watajua kwamba ni kama ulivyokuwa mtu unaweza kusema Tanzania, mimi ni Chadema, mimi ni ACT, mimi ni CCM.
Twende katika aya hiyo Sheikh. Sahihi, ndio hivyo hivyo, ndivyo hivyo.
Salafi ni chama katika vyama tu, na tutakuja kuona ni kweli chama ndio kimeanzishwa wapi na nani na yote haya tutakwenda kuyafahamu ili mjue kama ukisema ana salafi manake mimi ana Chademiyu, yani Chademiyu au CCMU, bas wewe ni CCM, wewe ni ACT mmoja, wewe ana NCCR RU, ana NCCRU walu majara.
Naam. Na kimeanzishwa wapi na nani na walikuwa wangapi wanaoanzisha? Chademiyu tu, ana CCMU, ana CATU, NCCRU, basi wahalumma jarra.
Kwa hiyo tuna raha tunasema twende tukasome aya hii ili tuweze kuona katika sura Anfali aya nambari 38.
Allahu akbar.
Tunaisoma muda huu inshallah.
Sahih, naam.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri ipatikane.
Tayib.
Qul lilladhina kafaru in yantahu yughfaru lakum ma qad salafa. In yantahu yughfaru lahum ma qad salafa.
Yughfar lahum in yantahu yughfar lahum ma qad salafa.
In yantahu yughfaru lahum ma qad salafa.
Wallah.
Wa in yaudu faqad madatin sunnatul awwalin.
Yani natamani sana nipite kibalagha, nipite kisarfa, nipite kibayani, kimaani hapa nataraji sana, natamani sana nipite kiusulul fiqhi, lakini naona watu wenyewe ambao la hayata liman nunadihi, hana uhai yule ambaye tunayemwambia fani hizo, itakuwa shida tu. Kuna wasomi ambao watakuwa wakizitazama hizo wanabakia kufurahi tu, lakini wale ambao tunawaambia inawezekana ikawa shida kuelewa. Basi Allah tabaraka wa taala anasema, ndugu yangu, hebu twende sambamba katika hilo. Qul lilladhina kafaru, anaambiwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume anaambiwa qul lilladhina kafaru, sema Bwana Mtume kuwaambia waliyekufuru. Sikiliza maneno vizuri. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Anfali aya 38, sema ewe Bwana Mtume kuwaambia wale waliokufuru, Iyantahu, ikiwa kama wataacha ukafiri wao. Sikiliza vizuri hapo, ikiwa kama wataacha ukafiri wao, yughfar lahum ma qad salafa.
Akida
Allah tabaraka wa taala anasema watasamehewa hao ambao walioacha ukafiri wakaja katika Uislamu, watasamehewa ma qad salafa, yale yaliyopita.
ukafiri.
Sasa kwa mujibu wa istilahi ya aya hii, ukisema ana salafiyu ni sawa na kusema mimi siachi ukafiri. Kwa mujibu wa aya hii ni sawa na kusema mimi ni mtu ni salafi, kwa maana hii siachi ukafiri.
Ana. Naam.
Ndiyo katika lugha ya hali ya aina hiyo,
Naam. Ni tangazo la kwamba mimi ni kafiri, siachi ukafiri.
ndio maana yake, ndiyo maana yake.
Naam, naam.
Sasa katika mazingira kama haya ndio maana tunasema salafi au salafi au salafia sio manhaji au salafia ni dini mpya au salafia. Katika Uislamu watu hawa hawapo kwa sababu istilahi ndani ya Qur'ani zinakataa.
Inakataa.
Ndio maana maneno haya tunayasema. Sasa kuna kituko kikubwa kinakuja katika aya ambayo itakayofuata baada ya aya hii ambayo nitakayoitaja sasa hivi.
Naam.
Kuna kituko kikubwa sana.
Naam.
Yaani hapa ndo kuna kituko, ile Hamza style utaiona hapo sasa katika mazingira kama haya.
Naam, naam. Naam.
Lakini haya maneno unaweza ukasema labda ni maneno ya Sheikh Yusuf Diwan na maneno ya Sheikh Sabasib al-Kubra. Hapana, twende tukamsome bwana mkubwa ambaye si mwingine isipokuwa ni bwana mkubwa huyu ambaye yeye ni Ibn Kathir. Yeye ameeleza kwa ufasaha mkubwa kabisa Abul Fida.
Abel Fida huyo.
Lakini kadhalika hata ukienda kumtazama bwana mkubwa anaitwa Al-Wahidi fil Wajiz, yeye ameeleza sema in yantahu ani shirki wa qitali almu'minin. Na hata hawa watu wanaojiita masalafi hujifanya kwamba wao ni watu wa ghadhabu na hasira, kupiga, kutukana na nini, hujifanya watu wa namna hiyo. Sasa Mungu Mwenyezi Mungu, in yantahu, ikiwa wataacha ani shirki, masala ya shirki, yani hawa kwanza ni washirikina.
Ndio washirikina wakubwa.
Kwa hivi nasema washirikina kwa maana ifuatayo: hawa mabwana wao ilmu ya ghaibu wanayo wao, yani wao washajijua hapo walipo, wao ndo watu wa peponi na wengine ni watu wa motoni. Maana yake wao wana ilmu ya ghaibu. Sasa kama wao wana ilmu ya ghaibu, wakati Mwenyezi Mungu anasema hakuna yote anajua ilmu ya ghaibu, hao ni washirikina, wapiga ramli.
Ni washirikina tu.
Maana yake kama ushajua fulani ni mtu wa motoni, maana yake ushampigia ramli, fulani ni mtu wa peponi, ushampigia ramli, wewe ni mshirikina wa kawaida tu.
Yaani hawa salafi mfano wake ni sawasawa na watu ambao mpo darasani, wanafunzi wote darasa moja, mwalimu katoa mtihani, wote mpo katika huo mtihani mnafanya, halafu mnafanya mtihani, mwalimu hajakuja kusahihisha kuchukua daftari zenu, alafu anapatikana mmoja katika wanafunzi wenzio, anasimama anachukua daftari zenu nyewe wote, alafu anasahihisha yeye, anatia makosa, nyewe wote hamna, nyewe wote mmekosa, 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 alafu yeye anajitilia tiki wakati mwalimu hajaingia kuja kusahihisha. Ni vitu vya ajabu sana. Ndio mfano wa jamaa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yeye anafahamu yale ambayo ya waja wake wanayofanya na ndiye ambaye anahukumu, lakini yeye huyu salafia ambaye ni mlokole wa Kiislamu tayari anajifanya kwamba yeye anajua wewe motoni, wewe motoni, yeye ndiye peponi. Huu ni uhuni katika dini, ni uhuni katika dini huu.
Wallahi katika hayo nayasema al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, mpaka umenikumbusha bwana mkubwa Abu Nawasi Shairul Abasi. Katika yale maneno aliyosema baadaye Imamu Shafi'i akaja akakuta mambo makubwa kabisa katika nguo yake.
Na
Wallahi sitaki kwenda huko kwa sababu nitapoteza ile lengo maalum katika mambo ambayo tunayoyakusudia.
akida. Tayib, tayib, tayib.
Hebu twende katika aya ya 30 katika surati Yunus. Aya ya 30 katika surati Yunus ambayo imetaja far'i min furu'i salaf, yani far'i tawi katika tawi, matawi ya neno salaf ndani ya Qur'an. Surati Yunus aya ya 30. Allah tabaraka wa taala anasemaje katika sura hiyo?
Naam.
Kwa sababu leo tutaishia katika kutazama tu hizi aya, alafu inshallah tutaendelea katika season yetu au series yetu katika kutazama sasa hicho chama kimeanzishwaje na nani mwanzilishi, wamekaa watu wangapi, wana dini gani hao walioanzisha kukuanzishieni nyinyi kitu kinachoitwa salafi.
Naam, naam. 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 Alafu nyewe mnakipokea mnajifanyia ndio muhimu sana.
Yaani kuna watu wanakurupuka tu, manhaji salafi, manhaji salafi. Wewe unajua hiyo manhaji alikuanzishia wewe?
Mwalimu ni hatari sana.
Ndio maana tunasema la tadhkuru aurata mri'in fakulluka auratun walinnasi alsunu, usiwe unataja ya watu kwa sababu watu wanayajua ya kwenu nje ndani na ulimi wa kusema wanao. Usione wanakaa kimya tu wanakuheshimuni kwa kuona kwamba labda wakudharauni wakupotezeni, lakini mkizidi Lazima mpewe dozi bwana. Dozi muhimu. Dozi muhimu.
Allahu akbar. Naam, mwalimu, tunakwenda tunaiangalia Yunus aya nambari 30.
Naam. Sahihi. 30.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema hunalika,
Anza juu kidogo, anza aya ya 29 hapo.
nianze aya 29 mwalimu.
Sahihi, naam.
Fakafa billahi shahidan
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni mwenye ushahidi wa kutosha baina yetu sisi na nyinyi,
bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin.
ikiwa katika ibada zenu nyinyi mnaghafilika.
Hunalika hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat.
Hapo sasa italipwa kila nafsi kile ilichokifanya.
Mwalimu, narudia hapo. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat.
Hapo sasa kiyama hiyo italipwa kila nafsi kile ambacho imekifanya.
Kwa mara ya mwisho ili anielewe vizuri. Hunalika tablu kullu nafsi ma aslafat
Hapo sasa kiyama hiyo italipwa kila nafsi kile ilichokifanya. Aslafat, kisha itarejeshwa kwa Mola wake, Mola wao ambaye ni wa haki.
waruddu ila Allahi maulahum maulahumul haqqi wadalla anhum ma kanu yaftarun.
Alafu kumbe ni wazushi sana hawa, yale yote walikuwa wakizusha Mwenyezi Mungu yatawapotea, yatawakimbia.
Sadaqallahu alazim, sadaqallahu wallahi.
Yaani kuna vitu vinachekesha.
Mambo yako wazi.
Ndio maana sisi tunasema ukisikia mtu anakuambia yeye ni salafi, neno salafi kwanza ni bid'a. Yaani salaf manhaji salafi. Ukisikia mtu anasema salafi, mimi ni salafi, huyo ni badi'un, ni sahibul bid'i, ni mtu wa bid'a. Na kama bid'a imeanzia katika jina, wewe unafikiri alikuwa humo ndani ndo atakuwa na usalama gani?
Sheikh tayari muqaddima ukifasid basi muqaddim basi kullu.
Idha fasadat almuqaddima fasadat almaw'idhatu kullu. Ikiwa muqaddima umeshaharibika na mauidha hayana maana sasa.
Sasa mtu kajipa jina lenyewe la bid'a, alafu cha ajabu sasa eti yeye ndio yuko kwenye bid'a ilokomaa, alafu anashambulia wenzake, wenzake ndio mabid'a, wakati bid'a alokomaa ni yeye.
Aiyo.
Kweli jicho linaona kila kitu, lakini halijioni lenyewe
Tara al-ainu kulla shay'in illa dhataha.
illa dhata. Kwa hiyo linaona kila kitu, lakini lenyewe alijioni.
Jicho linaona kila kitu lakini lenyewe jioni.
Kwamba bid'a mkubwa, mwenyekiti wa bid'a zote ni huyu salafi, na wallahi yatafahamika hayo baadaye inshallah.
Ni salafi ndio yatajulikana tu.
Twende tukamalizie leo, tunazungumza tu kwanza hizi aya, tunamalizia hapa. Aya hizi zikimalizika tunaandaa rasmi sasa. Tena tuna hamu, japo tunasema wazi, tuna hamu na yoyote ambaye anajihisi ni mkereketwa wa chama hichi.
Aje aradi.
Bana kuna kereketwa wa Chadema, kuna kereketwa wa CCM, mkereketwa wa ACT.
CCM kuna
Sasa mkereketwa wa chama cha hichi cha Salafi kama yupo na ndevu zake, tunamsubiri aradi, sisi kazi tunao yeye na msitu wa ndevu.
Naam. Aradi aywa. Sio na ndevu zake, na msitu wa ndevu.
Yeye aradi kwa sauti yake ambayo pia mtume hakutoa sauti, hakurekodi sauti mtume.
Naam. Hakutoa sauti kwenye hakutoa sauti YouTube.
Aradi kwa sauti, sisi tunaradi wazi wazi hivi, wale pale mnatuona.
Naam, sahihi kabisa.
Utofauti ndio huo. Tunaradi kweupe mchana ili mjue kabisa wanaoradi ni hawa na sio watu wengine.
Kweupe kabisa.
Kwa tunasema ndugu zangu, hapa tupo tayari leo tutafika sehemu, tutamalizia aya ya mwisho moja kwa moja. Baada ya hapa shekhe ataifunga imada leo kwa sababu ya kuandaa mipini, na wallahi nakwambieni tutaanza sasa Salafi sasa imetoka wapi, chama hichi kilianzishwaje na mazingira gani? Na tulikuwa tunasubiria tu. Sheikh Diwani alifanya clip moja fupi, akawa anasubiri nani aradi, lakini hata hivyo tulikuwa tuna kimuhemuhe kwa sababu tunasubiri turadiwe, hatuoni.
Sheikh Sabasi El Kubra, wala usiwe na shaka katika hilo.
Naona bwana mimi na hamu ya mtu aje kuradi.
Hebu tuende katika surati Zukhruf aya 56.
Zukhruf taban
Zukhruf aya 56.
taban
Alafu hapo mtaona vituko sasa. Hii ndo aya. Sasa hii katika hii aya ndo kuna ile Hamza style. Ile yule jamaa anajiita Nabii Ilyasa. Ndio kuna Hamza style iko hapa sasa. Sikiliza haya maneno ndo utaona vichekesho.
Kwenye Zukhruf hapo.
Zukhruf aya ya 56. Surati Zukhruf aya ya 56. Zukhruf aya 56.
Zukhruf aya 56 taban,
Sikiliza maneno haya Allah tabaraka wa taala anasema. Sikiliza maneno haya.
aya 56 mwalimu
Naam, naam.
anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwalimu, naanza 55 kabisa.
Anza 55.
Naam. Naanza 55. Pana raha hapa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faj'alnahum salafa. Hapa karibu sana nianze juu kidogo tena. Falamma asafuna, falamma asafuna
Asa pindi ambapo walipoacha yale ya Allah tabaraka wa taala, nini kilichotokea?
intaqamna minhum
Tuliwaangamiza.
Faaghraqnahum ajma'ina
Na tukawazamisha wote wale watu wa Firaun. Maana hapo mkasa,
faj'alnahum salafa
tukawajalia hao watu wa Firauni walozamishwa ndiyo masalafi kwa lugha hiyo.
faj'alnahum salafa
Tukawajalia hao watu wa Firauni walozamishwa ndiyo masalafi kwa lugha hiyo mnataka nyinyi.
faj'alnahum salafa,
Tukawajalia hao watu wa Firauni walozamishwa ndiyo masalafi kwa lugha hiyo mnataka nyinyi.
tena wa mathalan lilakhirin.
Na itakuwa ni mfano kwa wengine wasije kufanya kama wale, kwa sababu na wao wataangamizwa.
Mwalimu, ina maana kumbe salafi wa kweli, salafi original ni wale wa Firauni.
Ni wale wa Firauni.
Kwa hiyo kama kuna salafi original kabisa ambaye huyo anafaa kuwa minhaji ya kufatwa, anafaa kuwa madhhabi ya kufatwa, ni Firauni, kwa sababu tayari aya inasema huko fajalna, Mungu anasema fajalnahum salafa, kwa mujibu wa lugha zao, tafsiri yao kwanza.
Ni Firauni. Salafa kwa lugha, kwa tafsiri hiyo ambao wanataka wao.
Tunaanza kwanza huko kwanza kwa tafsiri yao, kama ni salafi walotajwa ni hawa, wao hawamo
Kabisa. Sasa kwa mazingira kama haya, maana yake sasa mimi naitafsiri kwa tafsiri ya hakika ya kisomi.
ya kisomi. Naam,
Allah tabaraka wa taala anasema faj'alnahum salafan, tukawajalia hao watu wa Firauni waliozamishwa, tukawajalia ni watu waliopita kwa matendo yao maovu walioyafanya.
Firauni
Wa mathalan lilakhirin, na ni mfano kwa watu watakaokuja baadaye wasiyafanye kama yale, kwa sababu mwisho wao nao utakuwa ni katika kuangamizwa.
taban
Kwa hiyo katika lugha ya namna hii neno hili salafan haliwezi kuwa manhaj wala haliwezi kuwa madhhabi kwa lugha hiyo.
madhhab.
Maana yake ukisema mimi ni salafi katika istilahi ya aya hii ndani ya Qur'an ni sawa na kusema mimi ni mfuasi wa Firauni, tena aliyozamishwa na kufa. Ndiyo lugha halisi kabisa.
Allahu akbar.
Haya ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Sijataka kwenda katika fani, katika mambo yale ya kisomi hapa, kwa sababu inawezekana naozungumza nao bado nitakwenda huko mbele, ndio nitaingia kwenye yale mambo
Asante. Na mimi nitakwambia mwalimu, huko mbele tutaingia huko. Huko mbele lazima tuingie.
biidhnillah.
Mimi bado kuna mipini bado imetulia hapa inasubiri, lakini leo nadhani haitowezekana.
Sasa namaliza aya ya mwisho, tunamaliza aya ya mwisho, Suratul Haqa aya ya 24.
Tunakwenda tunasubiri. Al-Haqa mwalimu.
Al-Haqa aya ya 24.
Aya 24.
Naam.
Taban. Naanza mwalimu.
Naam, bismillah.
Naomba nianze 20 kwa sababu inakuwa ni fupi fupi hizi aya.
Anza ya 20. Sahihi, twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fahuwa fi 'ishatin radiya. Nikianza hapa juu kidogo pana maana kidogo. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliyat qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamin khaliya.
Aya. Ya salam. Qra'u kitabia. Anni mulaqin hisabiya. Ya salam. Dania. Washrabu hani'an bima aslaftum bima washrabu hani'an bima aslaftum ayamil khaliya.
Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhali. Kwa mara ya mwisho, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami khaliya.
Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya.
Taban
Jamani, Mwenyezi Mungu anawaeleza hapa watu wa peponi, duniani hawapo tena. Kuleni jamani na mnywe kwa utulivu kwa yale mlioyafanya kwa kuyatanguliza. Ma aslaftu, manake inatuashiria kwamba kumbe mtu akienda peponi anakwenda kutumia kile alichokitanguliza ye mwenyewe, ndio maana yake.
kitanguliza.
Sasa hii inakuwaje manhaji ya mtu au madhhabi ya mtu? Ndio tunapocheka sisi tunaona vichekesho. Aya zote hakuna hata aya moja anasema kunu salafiyin, kwamba kuweni masalafi. Hakuna.
Wallahi.
Aya zote ni tahdidi zaman, inaonyesha ni muda wa watu waliopita.
Na walioambiwa masalafi ni
Tena walioambiwa ni mabaya, ni watu wa, yani matendo maovu maovu tu. Sasa tunashangaa wewe umetengenezewa hilo dude bila hata kupewa maarifa, ukaja ukaletewa sijui istilahi ambazo Qur'ani haizijui istilahi hizo, zikapandikizwa katika kichwa chako, umetiwa maradhi mabaya sana katika huo usalafi, na wewe ushaugua katika maradhi hayo. Ni vigumu kupona maradhi haya, yanahitaji ukae utulie, ndiyo maradhi haya yanaweza yakatoka katika kichwa chako. Achana na habari za usalafi. Usalafi ni chama cha siasa na ni dini mpya. Qur'ani haijasema istilahi ya aina yote katika hayo. Sasa Nataka leo tumalize hapa Sheikh Sabasi Bel Kubra, wakati tunasubiria jambo liendelee, yani mpaka kieleweke.
Naam. Naam. Akida. Naam.
Hawa si wamewaradi mashekhe zetu hawa, wakafikiri kwamba labda mashekhe sasa tunaanza rasmi.
Tunaianza kazi rasmi.
Ni kama jinsi ulivyosema.
Usiku na mchana tuko tayari. Yaani hizi taraha yake akithubutu mtu kalikuwa na kauli ndo hapo tumeweka vizuri. Naam, tumeweka mtu kati nafanya kazi za maana.
Sasa sikiliza, nataka nende nikasome katika kitabu chao kilichoandikwa na salafi mmoja mkubwa sana duniani, ndio salafi miongoni mwa masalafi wa kwanza, kinachoitwa Judhuru Salafi, yani mizizi ile ya kisalafi yenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Ha? Sasa Judhuru Salafi kimeandikwa na mtu anaitwa Ridha Al-Atar. Ridha Al-Atar, nenda akitafute Judhuru Salafi, alafu utaona kuna wengine ndio wanashtuka hapa kusikia hii.
Ndo anafahamu shekhe.
Fanya mchezo nini? Sasa kuna salafi kuu zimegawanyika katika makundi manne. Hii nawapa dondoo tu, alafu nitawacha katika pati 2 huko.
Hii tu hapo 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 shekhe, dondoo tu.
Nataka niwaambie tu dondoo ya kwamba kuna salafi imegawanyika katika sehemu kuu nne.
Dondoo tu.
Kuna salafi inaitwa as-salafiyatu shamia. Hii ni salafi ya kwanza. Utaona madudu humu katika hii mpaka utachanganyikiwa. Salafi ya pili inaitwa salafiyatul masriya, yani humu ndo balaa sasa. Salafi ya tatu inaitwa salafiyatul khalijia, na salafi ya nne as-salafiyatul maghribiyati fil maghribi al-arabi. Hizi ni salafi kuu nne.
Nne.
Na katika hizi salafi kuu nne zimegawanyika salafi makundi 40.
Allahu akbar.
Na kila kundi lina hisi liko sawa sawa, na kila kundi lina manhaji yake na taratibu zake.
Allahu akbar.
Unaona balaa ya mashaka haya. Yani, na ndivyo ilivyo shehe. Chama kinapokuwa chama, kuna wakati huwa kinapasuka kile chama.
Ndio.
Kishapasuka na wengine wanatengeneza vyama vingine kutokana na chama kile.
Ndio.
Ndivyo ilivyo.
Ndio shekhe.
Sasa tutakwenda kuona walianza kuanzishiwa na nani mpaka tutakuja katika jiji la Blackburn hapa Uingereza. Wale watu 19 Mayahudi wakakaa wakachagua maneno yale, maneno wakapata neno moja linaloitwa Salafia, alafu likaanza kuchomekwa chomekwa katika Uislamu kwa lengo la kuvuruga Uislamu dunia nzima. Ukitaka kujua kama hawa watu sio, angalia katika madarasa zao na masomo yao, hayafanani na Muislamu yoyote. Kila Muislamu kwao yeye ni mwenye makosa, kila Muislamu kwao hafai, kila Muislamu kwao ni mtu wa bid'a, kila Muislamu kwao ni mtu basi. Ili mradi nyinyi mtakuwa watu wa aina gani ikiwa jina lenu tu hilo mnalojiita nyinyi kwamba madhhabi yenu bado ni bid'a, lakini hilo hamlioni?
Sheikh Diwani, unajua mimi sehemu hiyo hapo napata hofu kidogo.
Ni katika hali ya namna gani bwana?
Unajua ukisoma kile kitabu cha Haqiqatul Yahud utaona yako maneno mle Mayahudi wanasema innal yahuda sala rabbahum qa'il limadha khalaqta khalqa siwa shu'baka al-mukhtar.
Khalqan
Walisema Mayahudi kwamba Mungu, we umeumbaje tena hao wengine tusiokuwa sisi, hawa si wa Tanzania, si wa gani, wa nini hawa wengine wakati sisi Mayahudi ndio wenyewe babu kubwa?
wengine
Majibu ya Mungu eti akawajibu eti litarkabu ala dhuhurihim wantasfiku dima'a.
Litarkabu ala dhuhurihim watamtasu dimaahum
Yani tumemuomba mtu asiyekuwa Myahudi ili mkijisikia kucheza kupanda migongo yao mpande, mkijisikia kumwaga damu zao mwage, mkijisikia kuwachafua wale tulawithu wale tahira, wale wasafi waliokuwa vizuri muwachafue, kama unavyoona mashaka zetu hawa wanavyowaradi tena kwa utovu wa adabu kabisa, wanawaradi.
mpande mwage mwachafue
Unampata mtu ukimtazama musawa wa elimu yake wakati anazungumza unamhisi kabisa huyu ni mchache mno, alafu anamradi mpaka mufti wa Tanzania, anamradi mtu shekhe mkubwa, watu ambao wenye elimu zao, unashangaa eti kinani kile kinatusema labda shekhe, kuna Nguchiro yule Nguchiro eti anasimama kwenye Simba anapigana na Simba.
Wallahi subhanallah, anataka kupigana Simba.
Nguchiro ni yule mkara shekhe, sasa hivi mkara, unajua kicheche kile, eti kicheche anasimama eti anamjulizia Simba eti vipi?
Aiwa, huku anaita kicheche. Alafu unajua mmoja katika ulama anasema wa kam min alimin qad sabbahu wa kam min alimin mutafaddil qad sabbahu man la yusawi ghizrata ni'alihi.
Mambo ya ajabu kabisa. Yallah yallah,
Ni mara ngapi tunaona watu wajinga wajinga wapumbavu wanakwenda kuwatukana na kuwashambulia mashekhe wakubwa kabisa wenye ilmu na taaluma. Ilmu zao ukizifananisha na hao wanaowatukana hazifanani hata na kile kikanyagio cha kiatu chake.
la ilaha illa Allah.
We salafi uchwara, we wakuweza kumradi Shekhe Hilali Shaweji Kipozeo, wewe wakuweza kumradi Sheikh Nurdini Kishki, wewe wakuweza kumradi Sheikh Hashim Rusaganya, wewe wakuweza kumradi Sheikh Alhadi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, wewe salafi yenyewe hata isojulikana, wewe wakuweza kumradi mufti wa Tanzania. Subhanallah, yani kwa kweli Kuna mijitu ambayo haifanani hata na kiatu cha yule mwanachuoni, lakini eti inatukana bwana. Mimi nasema inshallah, hebu tuishi hapa, tusubiri part 2, jambo litakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Msikose kufuatilia. Mwisho wa hii leo ndo mwanzo wa season. Yani hii ndo series yetu inaanza hapo. Tunazungumza kwamba tunaanza part 1 hii na kazi inaendelea. Aluta continuar.
Continue.
Wareno wasema estamos a lutar porque nós estamos pronto. Estamos a lutar. Tupo katika vita. Estamos pronto, tupo tayari kupambana. Qualquer pessoa, kwa mtu yoyote aje. Si tuko vizuri.
Inshallah.
Naam. Seme tu kwamba ila liqa.
Ya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya salam.
Ahsante ya akhi alkarim.
Shukran. Barakallahu fik.
Barakallahu fik ya akhi alkarim.
Amin. Amin inshallah.